Mada inayosema, je, utu sasa hivi katika hospitali zetu umepungua?
Utu katika hospitali zetu umepungua. Utoaji huduma wa wauguzi wetu na madaktari na manesi na kadhalika na watu tunaohusika katika swala la afya na kutoa huduma katika hospitali umepungua, na sababu zake ni nini? Tufanye nini kurudisha ule ubinadamu katika utoaji huduma wetu? Bibi, kuna kitu ambacho madaktari hufanyaga au wauguzi kuchukua. Actually hii ni madaktari, inaitwa Hippocratic Oath. Hii ni kiapo ambacho wewe ukishamaliza kufanya training yako ya udaktari, umeshafuzu, una graduate, unasimama pale mbele ya mkuu wa hospitali na masuala ya afya, unatoa kiapo kwamba sehemu ya kiapo hichi sema kwamba utahudumia
Yapo hicho. Magonjwa.
wagonjwa kwa upendo, utawajali, utajitahidi kuokoa maisha kila wakati, hautahudumia ndugu zako au rafiki wanaokuhusu, kwa sababu unajua ukishahudumia ndugu yako kuna upendeleo.
Hutavunja sheria yani.
Tajitahidi kuzuia wagonjwa badala, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Kwa sasa tuongee na Tanzania, je, utu umepungua hujapungua ukitathmini utoaji huduma wa afya zamani na sasa hivi?
Mi naweza nikasema utu kwa sasa hivi kwa kweli umepungua kidogo kwenye huduma za hospitalini ukilinganisha na zamani,
Sababu kubwa inakuwa nini?
kwa sababu kubwa mi naona kama yani wengi wanapenda sana yani maslahi, na kwa sababu kama ukipeleka mgonjwa wako hospitalini, yani kama labda hujatoa hela kidogo huwezi kupata ile huduma inayotakiwa.
Mimi naweza kusema kwa ujumla utu umepungua kwa sababu kwanza tukichukua zamani ilikuwa ni watu witu. Siku hizi hatuendi hospitali kama wito, yaani mwajiriwa haendi kama wito, anaenda kwa ajili ya maslahi. Ndio maana kidogo utakuta lazima kuwe na vitu kama hivyo. Alafu vile vile hospitali vitendea kazi havipo ambavyo ni vya muhimu mfanyakazi aweze kuvitumia wakati anamwangalia mgonjwa, havipo.
Kwa saa nyingine, je, inawezekana hiyo ndio sababu na sio kwamba utu umepotea?
Kwa hiyo inaweza ikawa ni sababu vile vile, kwa sababu unakumbana na mgonjwa ambaye ni wa ugonjwa pengine wa kuambukiza, unatakiwa uvae uwe na kifaa fulani, huna. Unategemea mtu atamwatendi mgonjwa vizuri?
Ndiyo, hata kama vifaa hakuna, huduma yenyewe wanaokupa sio nzuri, ila kisingizio tu sasa hivi kwamba wamegoma tu, lakini utu wao ulikuwa hakuna tokea zamani, hawamwangalii
Lakini si
Hiyo
Mungu mbele.
hatuongelee mgomo sasa hivi, tunachoangalia tu ni utu katika siku za kawaida. Acha siku ya mgomo. Je, utu umepungua?
Utu umepungua sana.
na huo umepungua katika hospitali zipi, za serikali au za watu binafsi?
Za mtu binafsi, za serikali.
Sauti.
Zamani ilikuwa mtu anaenda hospitali kufanya kazi au kwenda kusoma, ana wito kabisa. Siku hizi watu wanakwenda kusoma kwa sababu ya maslahi. Ndio maana utakuta lazima kuwe na tofauti ya huduma ya, ingawaje binti anasema toka zamani, mimi sikubali. Sikubaliani kwamba ni toka zamani watu wa hospitali walikuwa hawana utu. Mimi nafikiri ni huu mchanganyiko wa kwamba zamani walikuwa wakichagua huyu wanamuona ana wito anakwenda, anatakiwa kwenda kusoma kazi ya hospitali na huyu anatakiwa kwenda ualimu. Siku hizi haipo.
Kwa sababu gani? Unaenda hospitali, sawa. Kwa mfano mimi natumia bima, naenda pale kwenye ile reception pale, unapata maelekezo safi. Utakapoenda kwenye matibabu unahudumiwa vizuri tu. Sasa issue inakuja kwenye uchukuaji wa dawa, sawa. Ndio hapo unaposema utu umepungua. Atakuja mwingine ambaye analipa pale ile keshi, anachangia, sawa, atapewa zile dawa zote. Sasa kwa mimi wa bima nitaambiwa nyingine sisi hatuna, kaka, naomba nenda kanunue nini duka la madawa. Sasa mimi nafikiri kwenye swala la utu, mimi nafikiri hao wauguzi wetu au madaktari wetu huwa wanapenda sana kuangalia maslahi bila kuangalia kazi ambayo wamewafuata, kwa sababu wale ndo wanashikilia mioyo yetu sisi. Naweza nikasema wale kama ni basi wao ni madereva, sababu mtu umetoka unaumwa, umezidiwa, Watakachoangalia wao wanaangalia kwanza maslahi.
Lakini mimi kama mimi natoa malalamiko kwamba wao nao madaktari wangeangalia hali ya maisha ya sasa hivi kwamba mwananchi huyu hata kama labda pesa rasilimali yake ni ndogo, lakini na mimi nijaribu kufanya utu wa kumsaidia, kumwezesha.
Kuna babu mmoja alikuwa anavusha watoto wa shule pale Mbezi, aliugua akapelekwa hospitali, kulikuwa hamna madaktari na amekufa. Kwa hiyo sisi sasa hivi watoto wanagongwa pale kwa ajili ya huyo babu tulikuwa tunamtegemea. Kwa hiyo madaktari utu hamna na serikali hamna. Kwa hiyo Mradi liende tu.
Utu na huruma umepungua, kwa sababu mtu anafanya kitu amwangalii Mungu.
Ndio kama sasa hivi wanagoma, wenyewe wanasema kwamba mshahara hawajapokea, wanagoma. Jinsi wanavyogoma kwamba wale wanaoumwa wenye hali ya chini wanakwenda pale hospitalini, maana wenye hali ya chini ndio za serikali. Mtu kama yupo kwenye hali ya juu lazima uende kwenye hizo hospitali za mtu binafsi. Sasa wale wenye hali ya chini wakienda pale wanakaa, mwisho pale pale wanakufa.
Unajua mtu unapofanya kitu angalia, da, nafanya hiki kitu kwa kumsaidia huyu binadamu mwenzangu, lakini malipo yangu nitayapata kwa Mungu japokuwa hana kitu. Lakini watu sasa hivi tunaangalia pesa, pesa mbele.
Labda wanalemewa na wagonjwa wengi, labda vifaa hamna, labda na wao wenyewe wana njaa, labda mishahara yao miezi 6 hawajalipwa. Utakuwa na upendo na huruma na mtu mwenzako kama wewe mwenyewe hujihurumii au hawakuhurumii wao?
Hilo swala la vifaa hilo, sisi hapa sisi kama sisi alituhusu. Wao ndo waandike barua kama sisi tunavyoandika barua kwa mkuu wa shule kwamba vifaa hapa shuleni hakuna sijui na nini, na wao pia waandike barua hivyo hivyo huko ili wapate vifaa ndo wapate kutusaidia sisi. Sisi tunaona, yani sisi tunawategemea wao kama sisi wanafunzi tunavyomtegemea academic kila kitu.
Wakati wa kusikia rap ya Nash MC umefika. Kuna nini leo kwenye verse za Nash?
Dala dala nana mokaise.
Hospitali ni utu au pesa? Daktari, kipi unanionyesha kati ya huruma na hivi navyoteseka? Mgonjwa kawa mtaji, huduma za upasuaji, utu hakuna, madaktari wauaji, mpaka maiti kuipata pia na hela, imani hakuna. Hospitali kama jela, nduguyu anakufa hadharani kwenye machela. Hii ni hatari kwa manesi na madaktari. Ujafa hujaumbika, maisha ni safari, wana daladala wala hatujalala juu ya hili swala la kuwa na utu kwenye hospitali. Jia.
Nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye hii dala dala.
Nash MC tumemsikia, tumeelimika, sasa mada inaendelea.
Kweli yani ifikie mahali sasa, yani tumjue Mungu, tumuogope Mungu, tukijua kabisa kwamba mgonjwa anavyokuja hospitalini ni binadamu kama yeye, nesi au daktari. Kwa hiyo mtu akiwa na ile hofu ya Mungu ndani ya moyo wake, yani itamfanya atoe huduma vizuri.
Tufanye nini kurudisha utu na huruma kwenye huduma zetu mahospitali?
Kwa kweli ni ngumu. Tumrudie Mungu tu, hakuna kitu kingine ambacho kinaweza kutoa. Na tuendelee kuimba, kusema, yani tusichoke kuambia watu ukweli.
Na kama hapo mwanzo walikuwa na utu, iweje sasa hivi watoe utu wetu? Mimi nafikiri ni kuongea nao tu na wao wenyewe wajue wapo kwa ajili yetu, hawapo pale kwa ajili ya wanyama.
Kwa wakae, kama kulikuwa na mapungufu ya wenyewe kwa wenyewe, wayajadili, wayamalize ili sisi tupate huduma bora.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Daladala na mwisho wa mada ya pili. Wengi wamesema kwamba kweli utu umepungua na viongozi wakae na madaktari watatue matatizo yanayosababisha watu wawe na stress au kupunguza utoaji huduma mzuri na utu katika utoaji wa huduma za hospitali.
Ni kweli kabisa. Watanzania ndani ya daladala wengine wamezungumzia kwamba kutokana na hali ngumu ndio maana madaktari wanafanya hivyo, vifaa hospitalini hakuna. Kwa hiyo wanaiomba serikali ikae pamoja na madaktari waongee, wamalize mjadala.
Tumefika mwisho wa kipindi cha Daladala. Tuandike email kwenye email address na kupita hapo chini, tuambie kitu gani muhimu kwako, mada gani unataka tujadili, tatizo uliokuwa nalo tutalifanyia research na kuleta kwa Tanzania. Pia tutafute kwenye YouTube, Facebook na Twitter uelewe harakati hizi vizuri kwenye mtandao. Kwa leo tumemaliza. Hii ni Daladala.
Daladala.
Dala dala nana mokaise, tulia juu ya kitongeza so tupate nyuzi za kitaa hata nyuzi za masuperstar, kila kona tapita, cheki takuhabarisha tu wewe yule nyie wote, so sit back relax kwenye hii dala dala. Dala dala.